Wakiendelea kuadhimisha wiki ya matabibu kote nchini, katika kaunti ya Pokot Magharibi, matabibu hao wamelalamikia mazingira duni ya kazi, wakisema kuwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti bado hazijaweka mikakati ya kuboresha mazingira kwa wafanyakazi hao wa afya. Wakizungumza katika chuo cha mafunzo cha KMTC huko Kapenguria, wahudumu hao wa afya walisimulia changamoto kadha wa kadha katika kazi zao. Andrew Juma alihudhuria sherehe hizo na hii hapa taarifa yake.
Ulimwengu ukiendelea kuadhimisha siku au juma la wauguzi duniani, katika kaunti ya Pokot Magharibi, sherehe hizo ziliandaliwa katika uwanja wa chuo cha mafunzo ya utabibu cha Kapenguria, huku wauguzi hao wakiweza kutoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba maslahi yao yanazingatiwa.
As we celebrate this week, celebrate it knowing our theme for this year globally is our nurses, our future. Caring for the nurses strengthens economies.
The nursing workforce is the largest in the whole country and even internationally. And for the economy to be realized, this team has to be involved in decision making. As I have said, I'll repeat, it is very important, it's integral in matters nursing.
Wauguzi hao hata hivyo waliweza kutoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuhakikisha kwamba mazingira au utendakazi wa wauguzi mbalimbali kote nchini wanaendelea kuzingatiwa, kwani idadi kubwa ya wauguzi wameshinda wakiandamana wakisema kwamba maslahi yao ya kazi hayazingatiwi na serikali ya sasa.
The theme ya leo inatuambia kwamba tukishughulikia maslahi ya wauguzi, basi ni kama tunaimarisha uchumi wetu, na vile wamesema ya kwamba wauguzi wote ni wa muhimu katika dunia mzima. Wauguzi ndio wanakaa pamoja na mgonjwa for 24 hours, wako pamoja na mgonjwa.
Mambo ya kazi ya nursing katika kaunti hii na kwa Kenya mzima inagusa mwananchi katika huduma mbalimbali kama vile huduma ya wamama wajawazito, watoto wakiwa katika chanjo.
Andrew Juma, TV47 katika uwanja wa chuo cha mafunzo ya wanafunzi wa utabibu cha KMTC mjini Kapenguria.
Naam, asante sana Juma. Kwingineko.